Mlikuwa mnajua nilikuwa nahangaika vipi na mama. Asanteni.
Zangu naomba tumuongoze mama yetu akaketi. Haya ndio maumivu ambayo tunayabadilisha kutoka maumivu na kwa maisha yake. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa ajili ya kucelebrate maisha halisi mengine ambayo anaenda kukutana nayo mama yetu kipenzi Grace Vincent Paul Mapunda. Kwa nafasi hii naomba sasa nimwite kaka yangu, my brother, japo marehemu Grace Mapunda alifanya kazi pia na taasisi nyingine nyingi kama nilivyosema, timu Mafanikio inayoongozwa na Halima Yahaya Davina, lakini kwa sasa hivi naomba nimwite kaka yangu Steve Mengele almaarufu Steve Nyerere kwa niaba ya taasisi zote zinazofanya chini ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Endelee pia kutambua uwepo mamangu Natasha Humba yuko hapa. Endelee kutambua uwepo wa mbunge wa Buchosa kakangu ERIC Shigongo, utakuwa unajiandaa.
Niwapo pole wasanii wenzangu wote, hususan wasanii wa UBA. Poleni sana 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 sana, na Mungu awape nguvu katika kipindi hiki mnachopitia. Najua mlimuita mama, mlimuita dada, na kuna wakati mtakuwa mnapitia katika hicho kipindi mkitamani kumuita tena, lakini hataonekana tena. Poleni sana, na Mungu awe nanyi katika kipindi chote hiki. Pole familia, poleni sana familia. Lakini nimefurahi kumsikia Azizi. Azizi, msiba huu ni wako, hauepukiki. Lakini jambo ulilofanya ni jambo la kimungu, umetoa na ajira hapo hapo. Naamini mama yangu aliyelala pale amefurahi kwa neno ulilosema wewe. Kwa mara ya kwanza tasnia ya filamu lina janga la msiba, kama alivyosema mkuu wetu hapo Watafu, tunaungana, tunaacha makando kando yetu, tunakuwa wamoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umetupa faraja sana leo kwa mara ya kwanza toka nchi imepata uhuru, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Chalamila, mama huyu aliyelala hapa ametupa heshima mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ameposti na kutupa pole kwenye Twitter yake, kwenye Instagram yake. Hatujawahi kupewa sifa hii kubwa, lakini leo Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa wasanii mmoja mmoja. Hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Chalamila, umetuambia hapa unatupa milioni 5, milioni 15. Katika hiyo milioni 15 nikawa naongea na rafiki zangu, kwa nini iwe 15? Kwa niaba ya mama huyo aliyelala hapa pembeni. Nikamtumia message hapo Mwamposa, vipi? Akasema kuna 5, kwa hiyo imefika 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamposa, Mungu akuweke sana. Nikaongea hapo na Alikamwe, vipi? Akaniambia mimi natoa milioni 3, kwa hiyo una 23. Nikaongea na rafiki yangu Shafi, vipi? Akasema na mimi na 3, kwa hiyo na huu mfuko, Mheshimiwa Chalamila, nikuombe huu mfuko usiwe mfuko kwa ajili ya kulabata au nini. Ni mfuko ambao uandaliwe kwa ajili ya wasanii. Akitokea msanii ana maradhi ndo tukachote hapo. Tusisubiri msanii mpaka amekufa ndo tuchangishane. Uwe mfuko wa maradhi wa kukimbiliana. Naomba sana, msanii anaumwa tuchote hapo kwa Chalamila. Tena uitwe mfuko wa Chalamila, tunachota chap, unapelekwa kwa msanii mgonjwa. Msanii amekufa tunachota chap, unapelekwa, tunaandaa mazingira mazuri. Na sisi kama mama ongea na mwanao, nimepiga piga simu na mimi huko, nimepata na mimi milioni 5. Kwa hiyo tuko vizuri na nitakukabidhi Mheshimiwa Chalamila, na ukiona nimechelewesha we nitolee, alafu baadaye tutaenda. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Makofi mengi sana kwake. Asante kaka yangu Steve Mengele almaarufu Steve Nyerere kwa maneno mazuri. Ndugu zangu, hii ndio maana halisi ya kusema kwamba tuko hapa kwa ajili ya huzuni, tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea maisha mapya ya mama yetu kipenzi Grace Vincent Paul Mapunda. Kwa nafasi hii Bila kupoteza muda, naomba nimuite sasa kaka yangu ERIC Shigongo, mheshimiwa mbunge kutoka jimboni kule Buchosa, naye aje aseme neno hapa. Wakati huu Jacob Steven almaarufu JB, nitakuelekeza nini ufanye baada ya kuzungumza mheshimiwa mbunge wa Buchosa. Jiandae. Nini utasema itakuwa ni baada ya kurudi na kukuambia kitu gani unatakiwa kufanya. Jiandae. Anakuja sasa kwenye stage ni kaka yetu, moja kati ya watu wanaofanya kazi kubwa pia kwenye afya za akili, ambaye sasa ni mheshimiwa mbunge. Anakuja hapa, makofi mengi, naye atakuja kuzungumza kwa niaba ya wabunge wengine. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Wafiwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wasanii mbalimbali walioko hapa, viongozi wa dini, nimeona mtumishi wa Mungu Mwamposa, lakini na waombolezaji wote kwa ujumla wenu na wasanii. Nimesimama hapa moyo wangu ukiwa na huzuni sana, sababu marehemu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wananivutia sana. Mimi na familia yangu tunaangalia Huba. Watoto wangu wanapenda sana kuangalia Huba. Na kifupi, nyumbani kwangu kuna huzuni sana leo kwa sababu huyu mama amepumzika. Lakini nizungumze maneno mawili tu. La tatu itakuwa ni la utani, kwa sababu mimi ni Msukuma na marehemu ni Mngoni. Katika maisha tunayoishi hakuna kitu cha maana kama namna utakavyomaliza safari yako. Kila mmoja wetu ni lazima pambane kadiri anavyoweza na ajiulize kila siku, siku nikifa watu watazungumza nini baada ya mimi kuondoka? Huyu mama kabla ya uigizaji bila shaka alikuwa ni mama wa kawaida, na mwanaye ndio alikuwa anaigiza, yeye alikuwa haigizi. Lakini leo tumejumuika hapa pamoja kwa sababu alifanya kazi akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla wetu tujitahidi sana kugusa maisha ya watu. Mtu yoyote anayegusa maisha ya watu ni lazima atakumbukwa. Historia ya Abraham Nobel wengi mnaifahamu. Alijulikana kama mtu aliyetengeneza risasi na mabomu ya kuua watu. Siku alipofariki mdogo wake, watu wakafikiria amefariki yeye, wakawa wanasema yule muuaji wa watu anatengeneza risasi amekufa. Aliumia sana moyo wake, akasema nitaibadilisha hilo jina. Akaanzisha tuzo za Nobel. Alipokufa Abraham Nobel, hakukumbukwa kama mtu aliyetengeneza risasi akaua watu, bali alikumbukwa kama mtu aliyeanzisha tuzo ya Nobel iliyoibadilisha dunia. Hivyo sisi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kubadilisha historia zetu. Siku tukiondoka, watu watukumbuke kwa mambo mema tuliyoyatenda. Cha muhimu, siku unakufa utakuwa unafanya nini? Kila mtu ajiulize, siku ya kufa utakuwa unafanya nini? La mwisho, marehemu alikuwa mpenzi wangu. Najua watu wengi hamfahamu, lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Sasa ameondoka, najua ameniachia watoto. Mimi ndo nitakuwa baba yao na mimi ndo nitawalea. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante kaka yangu ERIC Shigongo. Zamani wakati mimi niko mdogo na kuwa, tulikuwa tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini mtu anapofariki kama hivi kunakuwa kuna huzuni mwingi? Lakini jinsi ambavyo tunakwenda tunaona sasa kumbe badala yake tunatakiwa tuyabadilishe huzuni kuwa furaha, kwa sababu mwendo mama ameumaliza. Tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate maisha.